Wachungaji, viongozi wote wa ushirika, wazee wa kanisa, watumishi na waumini wote wa kanisa, niwatakie heri ya Pasaka. Niliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa Jafari Kubecha Mghamba, ndio mkuu wenu wa wilaya ya Lushoto. Nilikuwa jana na msalimu Baba Askofu na kumtakia heri ya Pasaka. Akaniambia basi ingekuwa vizuri uje uwasalimu washirika. Nami bila kusita nikasema hili ni agizo, nitafika nije niwasalimu wananchi wa Lushoto na washirika wa kanisa hili tukufu. Kwa hiyo sijaja na mengi leo Baba Askofu, nimekuja tu kutekeleza wito na maelekezo yako. Kwa hiyo naamini waumini wote ni wazima wa afya, wamepokea sherehe hii ya ufufuko wa Bwana Yesu Kristo, na ninaamini wakati wanasherehekea ibada hii tukufu ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo baada ya ufufuko wake, basi watazingatia swala zima la amani. Tuendelee kufanya shughuli zetu za kusherehekea kwa kuzingatia kwa kulinda amani yetu, si ndio bwana? Lakini tuendelee kupendana, kukaribishana, sio kule pilau kwa sababu wenzetu wamefunga, basi jioni mnawakaribisha tuweze kufuturu nao. Kwa hiyo mimi niombe tuendeleze upendo baina yetu, kwa sababu kifo cha Bwana Yesu Kristo ni kwa sababu ya upendo wake dhidi yetu. Kwa hiyo niwaombe tuendeleze upendo miongoni mwetu, lakini upendo katika jamii yetu. Zaidi pia tuendelee kusherehekea huku tukifuata sheria za nchi yetu kwa kulinda amani yetu, lakini zaidi tuendelee kuwa wamoja, wamoja katika kanisa, wamoja katika familia, lakini wamoja katika jamii. Tunaweza tukawa tunatofautiana imani, lakini still bado sisi ni Watanzania, bado sisi ni Wanalushoto. Tunaweza tusiwe hata ndani ya nyumba tunaweza tukawa na utofauti, lakini bado tutabaki kuwa wamoja katika nyumba zetu. Kwa hiyo tuendelee kupendana, tuendelee kuheshimiana, tuendelee kusaidiana, lakini zaidi ya yote tumtangulize Mungu katika kila jambo. Sio kwa sababu leo tunahitimisha na kumpokea Bwana Yesu baada ya ufufuko wake, basi tuseme tu kwamba ndio shughuli imeisha ya kumtumikia Bwana Yesu. Tuna dhamana na dhima baada ya kutafakari mapito na mapitio ya Bwana Yesu Kristo katika kuipigania imani, basi tujue tuna wajibu wa kuilinda imani. Yesu Kristo amekufa kwa ajili yetu, sisi tuna wajibu wa kuilinda imani aliyoipigania Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Baba Askofu, mimi nisiseme mengi, niwaache waumini na Wakristo wote wakitafakari maneno na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini zaidi tukiendelea kusherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya kusema maneno haya, niendelee kuwashukuru sana kwa kunipa nafasi hii, lakini niwaombe kwamba mimi nitakuwa mtumishi wenu. Niwaombe viongozi wa dini muendelee kuniunga mkono, na nyinyi watu wa KKKT ni miongoni mwa wadau wakubwa sana wa maendeleo ya Lushoto. Mmejenga shule nyingi, lakini mna vyuo, lakini pia mnatusaidia kusogeza huduma za kijamii kama maji, huduma za afya na elimu. Kwa hiyo nyinyi ni wadau wa muhimu sana katika ustawi wa maendeleo ya Lushoto. Kwa niombe tuendelee kushirikiana, na mimi nitatoa kila aina ya support katika kuhakikisha mnatimiza na kutekeleza majukumu yenu. Lakini waumini wote na wananchi wote wa Lushoto niko tayari kushirikiana na nyinyi katika kujenga Lushoto yetu. Kwa hiyo niwakaribishe sana sana sana. Asanteni sana.